Operesheni ya maafisa kutoka vitengo mbalimbali wanasaka wahalifu waliovamia kituo cha Buka na kuiba bunduki 7 na risasi 180, msako ambao uliokosesha usingizi wakazi hapa.
Lakini mimi nauliza kama ndio mwenye kuku, kama ni kuku iko hivi na mwenye kuku ako namna gani?
Hospitali hapa zimefurika waathiriwa wa operesheni hiyo, wote wakiwa na kisa cha kuhadithia mikononi mwa maafisa.
Najua kenye ulifanya? Mimi nikamwambia sijui kenye nilifanya. Wapi bunduki yenye ulichukua? Nikamwambia mimi sijachukua kwa bunduki. Akaniweka fimbo moja kwa kichwa. Ya fimbo ya pili nikazuia na mkono, ikanidunga hapa, ikadunga na hapa hivi.
Wakaanza kunisamba makofi, wakanichapa makofi. Watoa bunduki, nika mimi sina bunduki, mimi hata sijajua story ya bunduki. Nilikuwa nimeenda matanga ndio nimerudi.
Walikuwa wanachukua rungu, wanataka kuniingiza mpaka huku, nafinya mguu pamoja. Sasa hiyo hasira yote ndio ilifanya nikapigwa sana.
Mtoto wangu kusema ati wacha msipige mama. Wakashika mtoto wangu akamtupa kwa kiti na mmoja akamkanyaga hapa. Mwingine akainua rungu anataka kumpiga, nikamwambia tafadhali piga tu mimi lakini usipige mtoto wangu.
Kumpata wakamwambia wapi mama yako? Huyo msichana akamwambia mama yangu alikufa na baba. Wakamfunua nguo ama tukurep saizi. Msichana akaambia hapana.
Majeraha yakionekana bayana, nao maafisa wa afya wakikiri kuwa wengi waliofika hapa wana majeraha ya kichapo.
Morning with soft tissue injuries, but there was one who was very serious by the name Gladys Obare. She's 40 years old. That lady was assaulted so much.
Hata hivyo, kamishna wa kaunti amefutilia mbali madai hayo.
We have not received any complaint in the police stations and all that. And let me also say this, police officers, of course, are always guided.
Mijini taharuki imetanda, kwani wanahofia kiza kitakapoingia maafisa watatawala tena. Kufikia sasa bado hawajafanikiwa kupata bunduki zilizoibwa kutoka kituo cha Buka, huku afisa aliyejeruhiwa jana akiripotiwa kuaga dunia hospitalini. Huku wakazi wakiendeleza malalamishi dhidi ya operesheni hiyo, wadadisi wanahoji kwamba itakuwa kama kumtafuta paka mweusi gizani iwapo hawatopanua mipaka ya msako zaidi ya kaunti ya Kakamega. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.